Mahitaji yetu itakuwa ni tende zenyewe. Hizi tende nimezitoa tembe. Alafu tuna aina mbili ya cereals. Niko na hizi za chocolate na ndani pia zina chocolate, na kuna hizi za kawaida. Kisha niko na simsim. Hizi simsim nimezipasha moto kuletani mafuta yake yaje juu. Alafu niko na hii ni kungumanga ya kusaga, na hii ni cinnamon ama mdalasini wa kusaga, na tutatumia pia ghee ama samli safi. Kwanza kabisa tutaanza kuzivuruga hizi, yani ziwe into small particles, na pia tunataka ziwe crunchy, so hatutaki tuzivuruge ziwe yani ninio kabisa, unga unga, yani tutafanya tu ziwe chenga chenga, lakini zibakishe ile crunchiness yake. Hizi pia so utatumia kitu chochote ile, bora tu zivunje vunje. Mimi njia yangu ya rahisi nitatumia kinu na mtwangio kuziponda ponda, zivunja vunja namna hino. Next step, mimi tende zangu ziko baridi, nimezitoa kwenye friji, nazifanya kama kushikana, so nitazitia tu kwenye mafuta nizipashe moto kidogo tuzitoe, lakini hii process sio lazima, yani sio lazima uzipashe moto. Kama tende zako ziko baridi, basi unachanganya kila kitu uanze kusonga. So nitazipasha moto kidogo. Tende zangu zimeshapashika moto, unavyoziona yani bado inachemka na imekuwa laini, sasa ni rahisi kuzisonga. So tutatia na zile cereals. Cereals nzuri huwa zinaleta crunchiness kwenye tende. Kisha tutatia na simsim. Hizi simsim tumezi toast na tumezipasha moto ili kuleta mafuta yake juu. Tutamimina zote hapo, na kama una aina nyingine ya njugu njugu pia unaweza kuzitia. Njugu pia inaongeza crunchiness zaidi, lakini mimi leo nimetumia cereals, basi huwa inaleta crunchiness zaidi. Alafu na ghee nayo harufu yake ni nzuri, harufu ya samli safi inazidisha uzuri wake. So tutazisonga hizi tende mpaka ziwe kama unga vile. So tende yetu tayari hii imesongeka vizuri, imekuwa kama ambayo halua vile. So sasa hapa unaweza ukaisukuma na mchi, kisha ukatumia nini kukikata, ukakata yani into the shapes ambazo mwenyewe wapenda. Lakini mimi leo nitavuta ninio, nitaziviringa round round style ya ladu vile. Tutanyunyizia ghee kidogo pembeni na hata juu yake haina neno, na ghee ni nzuri pia, inaleta harufu nzuri sana. Alafu kisha tutapaka ghee kwenye mikono, tutakata vidogo vidogo namna hii, kisha tutaviviringa. Bas namna hii. Tutaendelea hivyo hivyo mpaka tuviringe donge letu lote. Tende zetu zimesha kuwa tayari, kote tumefanya viduara viduara. Basi sasa mwenyewe unaweza kuzilia na kahawa au kitu chochote hivi, huwa ni nzuri, ni tamu, na pia haziko overly sweet, yani hazina sukari nyingi, zitakuwa mild kwa ajili ya zile cornflakes tulizotia. Karibuni tena jikoni kwangu, inshallah siku nyingine mapishi mengine.